Hujashindwa, tulia, uje uje tuongee, yako mambo uelewi, sogea uje jifunze uelewe. Hapa tuna elimu, maisha, biashara, jifunze na maisha, upate na upendo, ujifunze maisha nchi za nje. Wewe karibu karibu, tujadili YouTube live tuongee.
Sasa ni kitu gani kingine ambacho unaweza kusema katika mwanamke ambacho mbali ya mavazi, kwamba no excuse katika mavazi, lazima umaintain mavazi yako uweze kujistiri, si ndio?
Kujisitiri.
Kitu gani kingine ambacho labda katika mwanamke katika jamii ya kule nyumbani wanategemea lazima kiwepo ili aonekane ni mwanamke mwenye heshima?
Oh yeah. Mwanamke mwenye heshima, jambo la pili ni namna anavyoweza kuhandle familia yake. Hapo kwenye familia kuna watoto. Watoto nitakuja kuizungumzia baadaye kiimani. Watoto wanamtegemea huyu mama kwa sababu mama ni mwalimu wa kwanza duniani. Kwa hiyo yale maziwa anayomlisha mtoto wake toka akiwa mdogo, ndio huyo mtoto atatembea katika hayo. Kabla hujampeleka shule nasari, mama ndo mwalimu wa kwanza. Kwa hiyo mara nyingi huyu mama anaanza kumfundisha mtoto toka akiwa tumboni. Anamuelewesha mtoto toka akiwa tumboni. Tukisoma kwenye Biblia kitabu cha Waamuzi, habari ya kuzaliwa kwa Samson, Mungu, malaika alimtokea mama yake wa Samson, anamwambia hivi, mtoto utakayezaa ni mkuu sana. Kwa hiyo jihadhari, usinywe kilevi, usinywe vitu chochote kitakachomtia unajisi huyo mtoto. Kwa nini asile vile vitu? Vitaharibu uwezo wa huyu anayekuja kuzaliwa. Vinaharibu uwezo wa huyo mtu. Katoto kako tumboni, kana mwezi mmoja kanaanza kulewa. Mama ni cha pombe toka mwezi mmoja mpaka miezi 9, katoto kamelewa. Manake tunachokula ndicho mtoto anacho. Kwa hiyo katoto kanazaliwa na spirit ya ulevi toka tumboni mwa mama yake. Ndicho alicholishwa. Kwa hiyo mtoto baadaye akija kuwa mlevi, nani wa kumshtuka? Ameshazoea pombe. Kuna vitu ambavyo kama mama ukiwa navyo unaharibu familia yako. Na ndio maana nikasema hii ni dunia. Mwanamke yeyote, awe binti anayetegemea kuzaa, manake mwanamke ni yule mwenye jinsia ya kike, awe ni binti anayetegemea kuolewa, lazima achunge haya anayoyafanya leo. Je, hiki kizazi kitakachokuja kwake kitakuwa ni cha aina gani? Mwanamke ndiye anayeamua mtoto wake awe ni mtoto gani. Kwetu kule tumezoea kulea watoto wetu wenyewe. Aidha una house girl anakuja kukusaidia. Lakini kwa hapa mko busy sana na kazi. Lakini ni kitu hatarishi sana, hata kama mko Marekani au nchi zingine ambazo zimeendelea, ni kitu hatarishi sana. Mtoto anatakiwa alelewe na mama. Sasa hivi unakuta mtoto mwaka mmoja anapelekwa
Daycare.
daycare, miaka 2 kwetu tunapeleka boarding, miaka 3 boarding. Sina muda wa kumlea. Kile anachokiona asubuhi, anachokiona mchana, anachokiona jioni, anachokisikia asubuhi, mchana, jioni, ndio maisha ya huyu mtoto yatakavyokuwa.
Bishop, hapo Bishop anazungumzia kijamii.
Malezi.
Na hii inanifanya kweli nione ni kweli ni kijamii kwa Tanzania. Nikiruka nitoke Tanzania niingie Marekani, katika kipengele cha ulezi wa watoto
Yeah.
kina apply kwa wote wawili, kwamba baba na mzazi.
Ndio.
Na vile vile katika lifestyle ya nchi, kwa mfano niseme labda nizungumzie hapa Marekani napoishi, alafu nitakueleza kwa huku, yani, lakini ndio hivyo kama tulivyoongea mwanzo, kuna vitu ambavyo katika jamii fulani vinakuwa ni vigezo vya kumdefine mwanamke, lakini hivyo hivyo vitu katika jamii nyingine Haviwezi kuapply vigezo kutokana na ile lifestyle.
Ndio.
Ndio hiyo mfano nimesema kabisa, nimeuchukulia mfano wako wa kuhusu ulezi wa watoto. Ulezi wa watoto utakuta hapa watu wengine watoto bado labda wana mwezi mmoja, wanawapeleka watoto daycare. Not by choice, lakini ni kwa ajili ya lifestyle. Baba inabidi afanye kazi, mama anafanya kazi, mtoto ana miezi 2 tu au 3, anaanza kwenda, wanaanza kumpeleka daycare, lakini wanamchukua baada ya hapo, baada ya day. Kwa hiyo ile muda mwingi wa kubahatika kukaa na mtoto, sio kwamba mwanamke huyu anajishushia hadhi kwa kacha ya hapa, ni kwa ajili ya lifestyle, inabidi afanye kazi aweze kumhudumia huyu mtoto, aweze kuhudumia the rest of familia. Au unaitazama vipi hapo?
Hapo kweli, alafu sidhani kwamba ni ukweli kwa Marekani, lakini kwa maisha yalivyokuwa sasa hivi hata huko Tanzania vile vile watoto wanabaki na wafanyakazi. Yaani mama na labda naweza kusema kama kwa vijijini ile bado maisha bado sio yako nani, lakini tuseme kwa mijini kwanza hata hapo tuseme labda Mbeya mjini, Dar es Salaam yote, yani wanakuwa na mfanyakazi.
Ya sehemu zote za mijini.
Kwa hiyo mama hata kama haendi kazini kuajiriwa anakuwa na biashara zake. Sema I think cha muhimu kama mzazi hapo cha kuongezea ni kwamba wewe kama mama una majukumu gani? Wewe kama mwanamke of dignity unahisi vitu gani ambavyo unaweza ukafanya? Kwa sababu unajua ndio mimi nalazimika niende kazini, siwezi nikakaa nyumbani, lakini pale nikirudi inakuwaje? Unamuuliza mtoto leo shuleni ilikuwaje? Oh, kama unajua siku zako labda unafanya kazi siku 5 kwa wiki, labda utachukua siku moja ambayo unajua ni siku ya shule, na wewe kidogo uwepo pale nyumbani umuone mtoto akirudi shule. Umerudi, mbona una ketchup kwenye shati? Ilikuwaje leo shuleni? Yaani ukiacha, kwa sababu hutakuwepo saa zote, lakini ukiwa karibu na ule mtoto anaweza kukwambia, oh, leo nilivyokuwa shuleni fulani alifanya hiki. Na kule vile shuleni jaribu wewe kama mama kuwa karibu na shuleni. Unajua ile wazazi, unajua hata tukiangalia kwa sisi ambao tunaishi hapa tulikuwa hatuna yale mazoea kwamba ukienda shuleni ukirudi mzazi amekamilisha, lakini hapa inabidi uwe kule kwenye mikutano ya shuleni unaenda ujue vitu gani mwanafunzi anafanya, kama vikao na walimu unaenda. Ndio kutakuwa na kazi ngumu, chukua shift yako, naomba nifanyie kazi, ili uende kujua vitu gani kule mtoto anafanya.
Yes.
Kuwa karibu na mtoto wako, jaribu kueleza culture yako. Binafsi yangu, mfano watoto wangu ndio tuko hapa Marekani, lakini wanajua najaribu kuambia culture yetu ili yani kuna tofauti kubwa, kwa sababu hata ukienda kuongea na mwana anasema mtoto wako yani yuko anashika, sababu anajua kwamba nikifanya hivi hata mama hayuko, akija kusikia hakitakuwa vizuri. Kwa hiyo inawezekana husiwepo kwenye hatua kwa hatua, lakini bado ukaweka ile culture yako, ukamwelekezea mtoto wako jinsi gani wewe unataka kama mama mtoto wako abehave akiwa shuleni, akiwa hapo shuleni.
Asante sana.
Mbona bado hujashindwa? Tulia, uje uje tuongee.